Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Precious. Mimi namshukuru Mungu kwa kitendo alichonifanyia. Mtaona kitu cha ajabu lakini kwangu mimi ni kikubwa. Wiki iliyopita Jumapili dadi aliniombea, akaona kama kuna attack kwenye simu. Kweli mimi napendaga simu sana. Kila nikitaka kuomba lazima nishike simu sana, napenda kusoma devotions za kwenye simu. Kumbe kushika simu lazima messages zitakuja, utaanza kuchat, kwa hiyo ikifika muda wa kulala nitalala. Mimi nilikuwa napenda sana kufunga, lakini kufunga sijawahi hata siku moja. Nikifunga mimi nitaambia lazima ninywe soda ama ninywe maji. Na nikifunga sana mwisho saa 8. Tena hiyo saa 8 nimeamka saa 2. Kwa sababu napenda sana kula. Lakini cha kumtukuza Mungu, wiki hii iliyopita nimefunga kuanzia Jumanne mpaka Ijumaa.
Hey, piga makofi kwa Yesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus.
Tena sio kuanzia si saa ngapi, tena ile saa kuanzia saa 11 ninavyoamka nikipata nguvu ya kuomba. Saa nyingine mpaka saa 1 usiku bado sijafungulia na bado niko strong. Mpaka jana pia nilikuwa tumetoka kwenye mkesha, nilipokula ile tunda sikuweza kula tena mpaka ile jioni nimekuja hapa kwenye sherehe kwa sababu tumbo kwa shazoea kukaa bila chakula. Kwa hiyo mimi sasa hivi naweza nikafunga. Namshukuru Mungu kwa hilo. Jambo la pili namshukuru Mungu, kusema za kweli mimi toka niokoke sija kusomaga chapter nikaimaliza kwenye Biblia. Lakini cha kumtukuza Mungu, juzi nilisoma brochure, kwanza nilisoma 2 kwa mpigo. Nilipotoka hapo nikapata nguvu ya ajabu sana. Nikachukua Biblia nikaanza kusoma chapter 6, nikazimaliza zote. Kwa kweli kwangu mimi ilikuwa ni maajabu. Umesema hata kusoma, hata ukiniambia nisome Zaburi labda tuseme 23 ambayo najua nasoma kila siku mtu anataka kushika, lakini labda nisome chapter mpya. Nikishamaliza kuisoma hapo nimemaliza. Lakini hizo chapter 6 mpaka leo kuniuliza naweza nikazikwambia ni hiyo chapter inasema hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kweli hilo namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Ndio.
Na jambo jingine, mimi sijawahi kusali yani nikizidisha sana dakika 20. Hiyo dakika 20 kuanzia kusifu, kuabudu na kuomba. Lakini cha kumshukuru Mungu nimeweza kusali lisali zima na kupitiliza. Kwa hiyo kwangu mimi ni muujiza kwangu mimi, na naamini yani mtu nilikuwa nikiona mtu akisali si masaa mawili nilikuwa namshangaa anasali kitu gani? Yaani masaa mawili unasali kitu gani? Lakini mimi nilianza kusali, so hiyo, yani hilo lisali moja na kupitiliza, hiyo sio kuabudu na kusoma neno, hapana. Hiyo ni kububujika tu yani. Namshukuru Mungu kwa hilo. Glory to God.
Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Hallelujah.